Moja ya vitu ambavyo ninapenda na nimefurahi sana ni kuona vijana wapambanaji wakifanya vitu ambavyo ni vikubwa sana. Na huwa mara nyingi nikikutana na watu hasa katika hili bara la Ulaya, especially hii nchi ya Ujerumani, nikikutana na mtu ambaye ametoka nyumbani, basi huwa na appreciate sana sana sana, kwa sababu najua shughuli ya kufika katika nchi hii sio ndogo. Hapa nipo na ndugu yangu na atatuambia wamekuja kufanya nini hasa katika mji huu wa Cologne, nchi hii ya Ujerumani, na pamoja na mambo mbalimbali. Inaitwa Fella TV, naitwa Hamisi Kitenge au Kitenge Comedian. Mambo vipi kaka?
Safi, tunashukuru.
Kwa majina sijui unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mansur Salum Rashid, ni kijana ambaye natokea Zanzibar, Tanzania.
Kwanza upo hapa nchini Ujerumani hasa katika mji wa Cologne na ile eneo linaitwa Alevet House, Venloer. Sasa niambie labda nini kinaendelea hapa? Kwa nini umetoka Zanzibar moja kwa moja na umekuja hapa Ujerumani?
Asante sana. Kitu ambacho kimetutoa nyumbani hadi kufika hapa, kwanza nilipo sipo peke yangu, ni kundi la vijana 9 kutoka Zanzibar, ambapo tunatekeleza mradi wa mabadilishano exchange program baina ya vijana wa Tanzania na vijana wa Zanzibar na vijana wa Ujerumani, ambapo special niko hapa Cologne, ambapo programu yetu inahusiana na ile Sustainable Development Goal 13 ambayo ni SDG 13, inahusiana na masuala ya climate action, na mradi wetu sisi unaitwa Bouncing Back. Ni jinsi ya kujifunza ustahamilivu ule wa kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunajua duniani hivi sasa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaendelea na mabadiliko ya hewa yamekuwa mengi sana kiasi ambacho kuna athari nyingi sana zinatokea za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mradi huu ulianza Zanzibar mnamo mwezi wa pili, ambapo vijana wa Ujerumani Cologne walikuja Zanzibar, tukakaa kambi ya wiki 2, ambapo tulienda sehemu tofauti tofauti ambazo zinahusiana sana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo Chumbe, kisiwa cha Tumbatu na baadhi ya vikundi vya kina mama na jinsi gani wanapambana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia kwa ubavu wa pili mradi ulikuwa lazima unatakiwa tuje tena wapi Ujerumani kwa ajili ya kukamilisha. Kwa hiyo na sisi tunakaa hapa kwa wiki 2, tumekuwa tukiranda sehemu mbalimbali ambazo pia wapo wakiwa wanapigana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na baadaye sasa ndo leo hii tupo hapa kwa ajili ya kuonesha kile kitu ambacho tumejifunza kuanzia Zanzibar hadi kufikia hapa Ujerumani. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo yanafanyika humo Lavet House ambayo yanahusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na jinsi gani ya kuwajenga watu sasa kwa ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
So, kama kijana hasa katika kujikwamua na kuhakikisha unaleta maendeleo chanya katika jamii na duniani kiujumla, hasa katika jamii ambayo inayokuzunguka, yapo mambo mengi sana ya kudili nayo. Sasa kwa nini ilikuwa moja kwa moja katika mabadiliko ya tabia nchi?
La mwanzo, mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo linamkumba mtu yoyote ile, kwa sababu si mabadiliko ya mimi yangu mimi binafsi, ni jambo ambalo yanakumba mabara yote yale yaliyoko duniani. Kwa hiyo tunaposema tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi moja kwa moja, maana yake tunapambana kuisaidia dunia dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mfano hivi sasa hivi kuna mvua ambazo hazitabiriki, mvua tusie nyumbani hivi sasa hivi mvua inanyesha, ilitakiwa inyeshe mnamo Machi na Aprili, lakini sasa hivi mwezi wa 6 ndio imekaza, inanyesha sana. Joto jingi sana, imekuwa hata zile joto la linaongezeka kwa kasi sana. Kama tunapanda mimea inakufa kwa wingi sana, mvua hata kama zinanyesha zinanyesha kwa wingi sana, kiasi ambacho tulio wengi kiimani, baadhi ya imani zetu tunasema okay, Mungu anatuadhibu, lakini kiuhalisia pia haya ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo tumesababishwa na sisi wenyewe binadamu. Mfano halisi kama huku Ulaya ni viwanda vipo vingi, na ndio maana hata katika mabadiliko ya tabia nchi watu maana bara la Ulaya, maana Global West, Global North ndio ambao wana imitate, wana mitigate, wanasababisha sana ile ozone layer kuharibika. Lakini watu ambao tuna adapt sasa moja kwa moja tunapokea ni mabadiliko ya tabia nchi moja kwa moja na tunaathirika ni sisi ambao tupo kule barani kwetu sisi. Kwa hiyo hata kwetu kuna watu wengi sana wamekuwa nakata miti. Zamani alau kulikuwa kuna zile kampeni za ukikata mti panda mti, lakini hivi sasa hivi mimi nitakata mti lakini nitaenda kufanya tano au nitaenda kupikia kuni, lakini mwisho wa siku sitopanda mti mwingine. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yatakuta sana, na haswa mimi katika sekta yangu, mimi ni mfugaji wa nyuki kiuhalisia. Kwa hiyo ndani ya sekta yangu napambana sana mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu imekuwa zamani wazee wetu walikuwa wakitumia organic farming, maana kilimo hai katika kulima, lakini hivi sasa hivi imekuwa watu walio wengi wanatumia zile kemikali, mbolea za kemikali ili tu kupata kile kipato kwa urahisi na kwa haraka, kiasi ambacho sasa mimi nyuki wangu kama ataenda kutoa katika ua la mkulima, Anakufa moja kwa moja na hawajui kama tunategemeana, yani baina sisi, yani baina mfugaji wa nyuki labda na mkulima, nyuki atachavusha, lakini na mimi pia nategemea nyuki aende akachukue nectar katika ua, aje atengeneze asali, lakini matokeo yake imekuwa nyuki akifika katika ua anakufa kwa sababu ya zile kemikali ambazo tunazitumia. Kwa hizi ni miongoni mwa zile sababu ambazo zinasababishwa.
Vijana wapo deep sana bwana, na kitu ambacho mimi najivunia sana, umri wao ni mdogo lakini wanafanya vitu vikubwa sana. Ndo kama hivyo, wametoka nchini Tanzania, wapo sasa hivi Ulaya kuendeleza harakati. Unafanya kazi na PPIZ. Sasa imekuwaje, yani ni rahisi kiasi gani kwa kufanya kazi na institution, taasisi ambayo ipo Tanzania na kuja kushirikiana na taasisi za kimataifa kama hii Pambazuka iliyopo hapa Ujerumani pamoja na taasisi zingine?
Hii miongoni mwa zile malengo ya kidunia ifikapo mwaka 2030, lile lengo la 17 kabisa la zungumzia partnership baina ya taasisi zilizokuwepo huku Global North na taasisi zilizokuwepo Global South ili kushirikiana katika kutekeleza miradi mbalimbali ili mradi sasa kufikia lile lengo lao kupunguza nyuzi joto 1.5 ifikapo 2030.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni viongozi wa wenyewe wa taasisi wamekuwa wakipambana sana kutafuta hizo collaboration na kuiweka hiyo miradi kama hii ya mabadilishano, kwa sababu mradi huu wa mabadilishano hauhusiani tu mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia hata zile culture, kwa sababu kama tutaangalia manake tamaduni ya kwetu na kwa wenzetu ni tamaduni mbili tofauti.
Yeah.
Huku nyumbani tushazoea utakayemkuta njiani salamu alaikum, wa alaikum salam, mambo vipi, lakini huku kila mmoja ameinamia chini tu anatafuta na jambo lake.
Yeah.
Kwa hiyo ni taasisi ambazo taasisi kutoka kwetu na taasisi ambayo itakuwepo huku zikae pamoja zitengeneze mradi na baadaye sasa ndo unafanywa implementation. Kwa hiyo ni viongozi ambao walipambana na mwisho wa siku ndo tupo sisi hapa.
Upo hapa Ujerumani mpaka sasa hivi kwa muda gani?
Tupo, hii ni wiki ya pili na inshallah mnamo Jumapili jioni tunaondoka, tunategemea kufika nyumbani Jumatatu, Mungu akipenda.
Kwa jinsi ulivyokuwa unaisikia sikia Ulaya, Ulaya ilivyo, Ujerumani ilivyo. Sasa hebu waambie watazamaji hapa ambao hawafahamu, wewe ulivyokuja kwanza ile umekanyaga mguu wako ile bismillah ta hapa na kuanza kuona mazingira na kukutana na watu, unaweza ukaniambia nini ulichokiona? Mimi na nyamaza, hebu ongea nao.
Unajua mimi ni mtu ambaye nafanya kazi sana na wageni na kusema ukweli expectation ni lazima ziwe nyingi, kwa sababu wakija kula na kuwa wako ni watu ambao wanajicommit sana na ni watu ambao labda wanakuwa wako very serious sana na labda ni time of muda na kila kitu.
Yeah.
Lakini isitoshe, kwa mfano kituo cha mwanzo ambacho tumekutana nacho airport ilikuwa ni bonge la foleni.
Ndio.
Nikasema okay, nipo Tanzania ndogo kipande fulani na tunaanza kumbe hata ile mpango wa kupanga foleni upo, lakini jambo ambalo nimelipenda zaidi ni muda.
Ndio.
Yaani huku usafiri wao sana ni mabasi pamoja na train, lakini useme basi lako linaondoka dakika 10, ukilimisi hilo basi au ukilimisi hiyo train ambayo inaondoka dakika 10, yani wewe ratiba yako ya siku nzima umeshaharibu.
Utasubiri lingine.
Kwa hiyo ni lazima sana uende na muda ili mradi mipangilio yako iende sawa, na ndo hata watu wa huku wanajikuta sana wanaishi na ule muda. Kwa hiyo ukipanguka dakika 5 tu ratiba yake ya siku nzima imebadilika. Lakini kiuhalisia tofauti iliyokuwepo labda ni baridi, hali ya hewa kidogo kuizoea ni ngumu. Tumekuja tunaamua ni kipindi cha jua, lakini baridi inayopiga sio mchezo, sababu hapo hatujakutana na barafu, lakini unakuta tumeamka leo tuna centigrade 14.
Hamjakutana na barafu.
Sasa imagine sasa kwetu sisi winter yetu labda hasa upande wa Zanzibar winter yetu imejikaza basi ni 27. Kwa hiyo unakuta kidogo mtihani.
Ne, kabisa. Vipi kuhusu chakula?
Kusema kweli chakula tulijipanga mapema. Chakula nakimisi sana chakula cha nyumbani, kwa sababu chakula cha nyumbani kitaendelea kubakia kuwa ni chakula cha nyumbani tu. Wajerumani napenda kuwasifu sana kwa mikate. Wana mikate aina nyingi sana na kila mkate unaushinda mkate mwenzio, lakini ndani ya vyakula vingine kidogo tumekuwa tunasumbuana mpaka kuzoea, lakini nashukuru kuna mikahawa mingi, na haswa kwa upande wetu sisi imani zetu wengine wanatakiwa uwe makini sana na mikahawa, kwa sababu ni miongoni mwa nchi ambazo kitimoto ni kitu cha kawaida sana kuliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa tunashukuru sana wenzetu ambao tupo nao, wanajitahidi sana kutupeleka katika mikahawa ile ambayo ni halali, yeah.
Halal food. Yes.
Mikahawa ya Kituruki ipo mingi sana huku, tunashukuru. Kwa hiyo kwenye kula tupo vizuri, tunakula kama tupo nyumbani.
Sawa. Sasa kwa vijana ambao bado wanapambana, wanataka kufika huku kuangalia fursa na nini na kila kitu, unawaambiaje kuhusiana na mambo ya mazingira, future na nini kwa ulichokiona mpaka sasa hivi?
Mi ushauri wangu kwa vijana wenzangu ni kuwa Nafasi na fursa nyingi hivi sasa zipo katika mazingira. Ingawa vijana wengi tulio wengi tunajikuta labda social media, na social media ndimo ambazo zinatoka fursa, lakini labda kujikita sana na zile masuala ya kisasa ya teknolojia ndio ambayo yanaweza kutupatia fursa kwa haraka zaidi. Lakini hivi sasa dunia ambayo tupo ni dunia ambayo ukisema mimi najihusisha na masuala ya mazingira, basi ni sehemu ambayo unaweza ukapata exposure sana, na hali kwa watu ambao sasa wanatamani sana wawe na ile exposure.
Siri hiyo mmepewa, rudia waambie.
Kwa vijana ambao wanatamani sana wawe na exposure, ni basi ni bora zaidi kudili na masuala ya mazingira, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo sasa hivi exposure unaweza ukaipata kwa urahisi sana, kwa sababu duniani kuna miradi mingi sana ambayo unaweza ukakutana, kama sisi tulipo, unaweza kukutana na watu bado mkaendeleza, okay, leo tumepata mradi wa mabadiliko ya tabia wa climate action, lakini kesho kutwa labda tunaweza tukadili na ile SDG namba 5, lakini pia ambayo inahusiana na masuala ya gender na masuala mengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kuipata exposure, labda ukitaka fursa, tujikiteni katika kilimo na haswa katika mazingira kwa upande wowote, lakini haswa kilimo hai pamoja na masuala ya usafi wa mazingira, labda na kuzigeuza taka kuwa bidhaa, kwa sababu siku zote taka ukifanyia recycling maana yake pesa inakuwa nyingi, ipo nzuri sana.
Karibu tena Ujerumani.
Asante sana, nimekaribia.
Asante, yote umeyasikia kutoka kwa kijana mwenzetu hapa ambaye amepiga hatua. Tuseme tu mimi nampongeza sana, na hata nyinyi watazamaji mnatakiwa kumpongeza. Sina la ziada, naitwa Hamisi Kitenge, Fella TV, moja kwa moja kutoka nchini Ujerumani, hapa mjini Cologne, na hapa ni Alevet House. Asante.